Pata matatizo ya maji ya kunywa kwa sababu maji yameshachafuka.
Watoto wangu wamekunywa maji hayo, wameathirika.
Ni afadhali kufa masikini kuliko kuathirika na sumu ambazo hazina msaada.
Mgodi imemwaga maji kwa eneo la ng'ombe, mahali tunaolisha ng'ombe, ng'ombe sifwe na tupaki hoi.
Yaani ni kama ni wawekezaji ambao wamekuja kuangamiza jamii hapa.
Kama ni kuchagua kati ya maisha ya watu wetu na dhahabu, na hakika kabisa chaguo ni wazi kwamba tutachagua watu wetu.
There has been endless outcries from the communities near the mining areas. One of the outcries is on the harvesting of the natural resources that benefit only the investors and not the communities near the big scale mining operations. Poverty and poor living standards are evident in these areas. North Mara Gold Mine in Nyamongo, Tarime, which is owned by Canadian Barrick Gold Mine Company, has set a bad example of investors that has raised complaints following the leakage of poisonous water into Tigiti River.
Tarime ni mmoja katika wilaya nne ambazo zipo katika mkoa wa Mara, lakini wilaya za huko nyuma ilikuwa inaitwa North Mara. Hii ni wilaya ambayo inapakana na nchi ya Kenya kwa wilaya zake kama tatu Kenya. Ni wilaya ambayo ina watu sasa hivi tunakadiria kwa idadi ya watu kama 582,000. Kwa hiyo ni wilaya kubwa na ina watu wengi. Makabila makubwa kabisa katika wilaya hii ni Wakurya ambao ndio wanachukua kidogo pasenti zaidi ya 60, na halafu inayofuatiwa na kabila la Jaluo. 80% ya shughuli ya uchumi ni kilimo na iliyobaki 10 ni biashara. Lakini 3.4 hivi hizo ni shughuli za uvuvi, kwa sababu ziwa Victoria lipo sehemu ile Rorya, na pasenti nyingine iliyobaki ni wanakuwa wafugaji na madini kwa ujumla. Kwa hiyo hizi ndio shughuli kuu za uchumi. Utafiti unaonyesha kwamba wilaya karibu nzima ya Tarime ina madini ya dhahabu, na machimbo ambayo tumeshaanza sasa hivi yako machimbo ya kule Nyamongo ambayo tunaita North Mara Mines, lakini sehemu nyingi sana hata huko tunakosema Rorya kwa sehemu ya Bondeni kunako kuna machimbo ya madini ambayo karibuni hivi wataanza, wameshafanya utafiti, wamethibitisha yapo, na hao watu wa Barrick wanataka kufika huko sasa hivi. Kwa hiyo sehemu karibu nyingi za wilaya hii madini ni mengi na sehemu nyingi. Naweza kusema kwa kiasi kikubwa wamejitahidi kuhakikisha kwamba wale wananchi wanaokuwa jirani nao wanapewa huduma zile muhimu. Shule nyingi zimejengwa kwa msaada wa kampuni hiyo au ya mgodi. Mashule kwa mfano secondary schools zimejengwa, mashule za msingi zimejengwa katika mazingira, katika ile eneo ambalo wao wanafanya hiyo uchimbaji. Kwa hiyo na vile vile tunapata kiwilaya, halmashauri ya wilaya inapata, kwa mfano mwaka jana walipata milioni 250 kwa ajili ya kusaidia kuendesha halmashauri yetu. Kwa hiyo licha ya mambo mengine ambayo yanatokana na kazi pale, wafanya vijana wetu wengi wanaajiriwa hapo hapo na nini. Kwa hiyo yako manufaa yanayopatikana kwa jamii inayozunguka.
North Mara Gold Mine is in Tarime district in Mara region, in the northern part of Tanzania. The district commissioner, Mr. Stanley Kolimba, proves that There is a lot of gold resources and reserves in Tarime district. The people of Tarime have not enjoyed by being in a gold-rich area. There are explanations and evidence from the people who are dissatisfied with the contribution from the mining activities from Barrick Gold Mine, which is a giant mining company in the world.
Hakuna faida yoyote, kwa sababu hata wao tangia zamani, tangia huu ni mwaka karibu wa 9, wanakuja wanafanya, sijui wanataka kusika hii kwa mgodi, wanapima hata nyumba hapo madarasa, wanasema sijui wanataka kufanya msaada gani, hakuna kitu chochote. Pale katani pale wamekuja wamebomoa jengo la ofisi ya kijiji cha Nyaruana, wakasema wanajenga, mpaka sasa hivi hamna kitu chochote. Yaani wale hawatufaidi jamii kitu chochote kabisa. Yaani ni kama ni wawekezaji ambao wamekuja kuangamiza jamii hapa ya Kibasuka. Hatuna haki nao. Sababu wao, mimi narudia kusema, kwa maana ile wanajua kwamba mto ule unateremka kuja kwa wananchi, na wanajua kwamba maji yanasafiri, hata kama yanavyoenda yanaongezeka kilomita, wanasema yanapungua. Si kweli, kwa sababu moja, yanapoenda yanaongezeka kilomita, ina maana sumu ile inapunguza. Nini kimeipunguza?
Hili eneo ndilo tulilokuwa tukichungia mifugo yetu, hususan wakati mwingine tulikuwa tunatumia haya maji, lakini sasa hivi hatuyatumii. Na ndiyo maji ambayo tulikuwa tunakanyaga, ndio tunayotumia wakati tukiwa kwenye kuhamia mazao yetu mashamba huku humu ndimo tulikuwa tunalima. Sasa hivi haya maji yametuadhiri vibaya sana. Sasa hivi hata mwanamke ambaye ni mjamzito mimba imeshafumuka na hatuna msaada wote ule, mifugo inakufa. Sasa sisi tunaomba serikali itusaidie. Kama serikali imetutupa kisogo au imetugeuzia kisogo, ni afadhali watufungie mgodi, maana hatufaidiki nao. Ni afadhali kufa masikini kuliko kuadhirika na sumu ambazo hazina msaada.
Sasa hatuoni weupe wote, mwisho wake tunaona ni kisa. Baada ya kusema kwamba mgodi imemwaga maji kwa eneo la ng'ombe, mahali tunaolisha ng'ombe, ng'ombe sifwe na tupaki hoi. Sasa ina maana gani? Ng'ombe zimekufa kweli? Magonjwa yamekuja mengi, sindani tumechoma tumeshindwa, kila mara ng'ombe zinakufa kwenye miji. Sasa kwa hapo ni tabu moja wapo inatuingilia kijana. Wataalamu wa serikali nani atawaleta sisi mashambani? Hawa wanajua si kila serikali na mambo yao huko, sisi wananchi wa vijijini tuna mambo yetu kijana. Unafikiri kama mimi naweza nikapiga yowe nisikilizwa na nani?
Scientific reports show that the presence of strong heavy metals that are leaking to Tighite River are evident. The victims in Nyamongo Tarime are also evident from their skins.
Watoto wangu wamekunywa maji hayo, wameathirika. Wala wakati tuko nyumbani walikuja kutuambia kwamba maji yameisha kuwa mabaya, tumeshatumia kunywa na kuoga, ndio tulikuwa tunatumia kunywa mpaka kuoga, kila kitu ndio tulikuwa tunatumia. Sasa watoto naona watoto yani watoto wanalia usiku kucha, matumbo yanaunguruma na baya wanachikuna na kuwasha na kutoka maji. Baki imebidi watoto wengine nimegawa kwenda kijiji kingine kwa sababu ya haya maji.
Amechipuka mwili mzima, anakuwa viupele upele, analiaga usiku sana, ananisumbua. Tunawaomba mtusaidie viongozi.
Tena najikuna hivyo hivyo, inatokea lidonda. Haya mpaka kwenye mwili, hapo kwenye mkono.
Kuna hapo hivi panawasha na najikuna mpaka panatoka ngozi.
Yaani akijikuna ile ngozi ikitoka, lile donda linakuwa.
Yaani hata nikikanyaga yale maji ya Tigite navuka, miguu inaanza kuwasha. Hata samaki zilizokufa nilizila.
Nilienda Mto Tigite kuoga. Basi nilipooga nikamaliza, nikasikia jasho, sawa, nikaanza kujikuna.
Baada ya kushangaa kujikuna kwangu, nimesimama sasa nje ya mto, nikaanza kuona samaki wanaelea. Sasa sikujua kwamba kilichokuwa kinaendelea ndani ya maji ni nini. Basi nikaondoka kuja nyumbani nikiendelea kujikuna, nikajikuna mpaka asubuhi. Lakini nikauliza kwenye familia yetu, jana mimi nilienda nikaoga, lakini nikafanya nini? Nikajikuna. Hivi kuna nini ndani ya maji? Hakuna mtu aliyepata jibu ya kunijibu, hata huyu, hata mmoja. Na baadaye kule kujikuna kulipoa kidogo, baada ya kuenda mpaka hospitali, kwenye duka la madawa nikachukua vidonge nikameza, ile sehemu ikapoa kidogo. Lakini tena kwa siku kama mbili tatu niliendelea kujikuna mpaka tuliposikia kwamba kuna sumu imefanya nini, imeingia mto Tigite.
Tunalimia huko mashamba huko mto Tigite. Sasa yale maji ndiyo tunayotumia, tunalinda huko manyani, tumbili. Basi hayo maji tumeyazoea kunywa, tunatumia tukiwa huko. Sasa yeye ndio alikuwa mlinzi pale kulinda yale mashamba mpaka mtu anaenda kumpokea. Sasa akaanza kuwa anatumia maji kama kawaida tunavyotumia yale maji. Baada ya kutumia maji hayo ndio akaanza kujikuna kuna, ile kujikuna kuna mpaka hii hali mnayoiona ikafikia hiyo.
Madhara kwa ile lambo la maji machafu iliyochimba kule, walichimba kwenye ploti yangu. Sasa nilikuwa ni mteremko kama hivi, si kama kwa mfano kama siona ile lambo hivi, mimi nakaa ng'ambo hii nafanya shamba kule ng'ambo. Sasa napita kwenda shambani, nikirudi naoga yale maji, sina habari na hapa juu wamechimba lambo limeshindiliwa na mawe, tunafikiri maji hayapiti chini. Yale maji kumbe yanaishi tunapooga pale ni maji ya sumu. Nikaoga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nimeoga, ninasimama hivi nikasikia mwili wote nilikuwa kama nimepaka pilipili. Nikashangaa sasa hiyo ni nini? Nilivaa nguo kaja. Tangia siku hiyo ndio nikaanza kupata madhara hayo yote hayo. Ndicho kilikuwa kisima changu, nilikuwa tukitumia maji ya kunywa na ya kupikia. Kila kazi ya nyumbani yote. Madhara hayo baada yalikuja baada ya kuoga haya maji, baada ya siku mbili ya tatu nikapata madhara hayo. Nimezima, nimeoga, nimemaliza, nimesimama. Nikasikia mwili wote umekuwa kama nimepakwa pilipili. Ndio tangia siku hiyo nikaanza kuwa na madhara hayo. Watu wa mazingira wakaja wakachota maji kwenye kisima changu na wakachota kwenye lambo. Baadaye wakarudisha majibu kwamba nisitumie haya maji. Ni sumu supu.
No wonder the level of poisonous and heavy metals, chemicals in this water are all dangerous. There is no sign of life of any living organisms.
Hali hii ilinitokea, kuna wakati mwingine nilikuwa naenda harusi huko Kigonga, nikapita maji yamejaa, nikanawanawa miguu, mikono, ikaanza kunitokea hivyo hivyo. Nilipoenda kulalamika kwenye kampuni wakasema hapana, hiyo sio maji ya kwetu, nenda upimwe huko uonekane ni ugonjwa wako mwenyewe. Tunapata matatizo ya maji ya kunywa kwa sababu maji yameshachafuka, yanapita chini kwa chini. Na shauri serikali kwamba yaangalie huo mgodi, kama ni kutengeneza lambu lingine wasimamishe kazi, waweze kutengeneza rambu vizuri, kwa sababu lile la kwanza hawakutengeneza vizuri, hawakuweka kitu chini, waliweka tu mchanga tu, wakaanza kumwaga maji ya sumu. Hiyo sehemu walichukua ya kwetu, wakadanganya wale viongozi waliotangulia, wakawapa hilo sehemu bure. Sisi tukienda kusema jamani, mtusaidie, wanasema sisi hatuna mkataba na nyie. Tulikuwa tunaomba kwamba waziri wa madini aje na waziri wa mambo ya ndani ndio watusaidie. Mgodi unatuadhiri sisi kijiji cha Matongo hatuna kitu chochote cha mgodi, lakini sisi ndio tunaathirika, hatusaidii kitu chochote. Tukienda kuuliza kwenye mgodi wanasema sisi tulipewa, lakini sisi wananchi hatukushirikishwa na mwenyekiti kwamba mgodi umeomba sehemu hii ufanyie kazi, hatukushirikishwa wananchi.
Apart from health problems, deaths were evident in some of the villages in Tarime district.
Kuna mdogo wangu alikuwa ameenda shambani. Sasa baada ya kuwa ameenda pale shambani muda wa saa 12 ya asubuhi, kufika kule akawa na kiu ya maji. Sasa kwa sababu kule ndiko kulipo na karibu na maji, akatumia yale maji. Basi baada ya kutumia yale maji, amekaa pale shambani, ameendelea, akasikia hali yake sio nzuri, akaondoka kuja nyumbani. Sasa kuja kufika hapo nyumbani akawa amezidiwa. Katika kutafuta ile huduma ya kutaka kumsaidia, Ikashindikana, ndio akaaga dunia. Kwa analalamika tumbo na kichwa. Alafu anasikia kwamba mwili umechoka, umenyong'onyea sana. Sasa kwa muda mfupi tu, wakati tunajiandaa kwamba tupate maelezo yako zaidi ili tupeleke kwenye huduma, ndio akakata roho. Kichwa vimba ni tumbo. Tumbo ndio lilivimba. Ikawa limefura. Hata juzi wakati tunamzika jana alikuwa amefura sana. Alafu mwili umebadilika, umekuwa katika hali ya kama weusi weusi hivi. Kwa hiyo ni kwa wastani ni kwamba haya matatizo yametuathiri sana watu ambao tuko kwenye ukanda huu wa mto Tigite. Sasa sisi kinachosikitisha ni kwamba serikali imeshindwa kutusaidia, kwa sababu baada ya kupata taarifa hili kwamba tukio hili limetukia, maji machafu yameingia kwenye mto Tigite, hatua ya kwanza ambayo ingelitolea ni kuweka tahadhari kwa wanajamii kwamba jamani, kuna hatari imetokea, kwa hiyo jaribu namna ya kutafuta kujikinga. La pili, wangeweza kusitisha shughuli za mgodi ili kutafuta usalama wa wanajamii, angalau wale wanajamii wana wa mgodi wakasitisha shughuli zao, wakatafutia mifugo maji ya kutumia na binadamu vile vile wakawapatia maji ya kuweza kutumia, tusiende kutumia maji ya mto Tigite. Sasa tangu muda huu tumeendelea kutumia ile maji ya mto Tigite mpaka sasa tunatumia maji hayo hayo, sababu hatuna sehemu nyingine ya kuweza kutumia yale maji ambayo ni athari hayo hayo, tumeambiwa kama ni athari, kitu tunaendelea kuyatumia.
The effects were not only to human beings, but also the livestock and the environment were not spared as well.
Huyu ng'ombe tangia anywe maji ya mto Tigite ndio amekuwa hivyo, na huyu ng'ombe ni wa sita, wa watano ameisha kufa, huyu ni wa sita na yeye amedhoofika hivyo, na yeye hali yake ni kama anaenda tu.
Nilipopata ng'ombe wangu nikaenda nikanywisha sehemu moja inaitwa Ramugesi kule chini. Sasa hawa ng'ombe akaja akawa anahema, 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 akalala. Asubuhi yake akahema, mtoto akatoka tumboni.
There are government officials in this area. Are they aware of this problem?
Tulianza kupata malalamiko ofisini kutoka kwa wananchi kila kinapotokea kifo. Na tulikuwa tunahudhuria mazishi mengine, tunapata historia kwamba amekufaje, alianzaje. Sasa vifo vingi vikao vya aina moja, mtu anahara, anatapika, wengine wanakuwa na magonjwa ya ngozi, mapele na kupapuka papuka mwili. Basi sasa tukaanza kufuatilia inatokeaje, yani chanzo chake ni nini? Sasa kila tuliyekuwa tunamhoji anasema mimi nilioga Tigite, mimi nilikunywa maji kutoka mto Tigite. Familia ya marehemu zikao zinatoa historia hiyo, na marehemu ambao walikufa tuliwafikia kabla hawajafa, basi wakawa wanatoa history.
Ni jambo zito sana, wala sio jambo dogo. Kama ni sumu, acid na nini ya mgodi unakwenda mbali, tungekuwa tushaipata. Yaani kwangu naona kama ni kitu yani ngeni kabisa, issue ambayo kwa kweli ingekuwa imeshafika hapa. Wananchi wa pale mara nyingi sana wanapenda kulalamika haraka haraka sana, alafu siku hizi wana simu, wakati mwingine wanapiga na simu.
Ndio.
Sasa hili naona kama ni geni kabisa kwangu.
It is very easy to learn about the type of leadership we do have here in Tanzania. Surprisingly, the Tarime District Administrative Secretary denounces the toxic water report, saying this is the first time to learn about the matter from the journalists. The central government and the Tanzanian parliament had a chance to discuss the matter.
Hata hivyo, awali katika ziara yake katika mgodi wa North Mara, Waziri Kagasheki alipelekwa na uongozi wa mgodi huo katika maeneo tofauti yaliyokuwa na lengo la kupotosha ukweli wa hali hiyo kabla ya kuarifiwa na mwananchi sehemu ambayo maji yalipokuwa yakitiririka. Ili mlazimu Balozi Kagasheki kusimamisha msafara wake mara baada ya kupata taarifa hizo na kwenda kushuhudia eneo hilo, ambapo hapo awali uongozi wa mgodi huo haukuthubutu kumpeleka katika eneo hilo, hali ambayo naibu waziri huyo hakusita kuitolea hisia zake mara baada ya kujionea.
Kilichonisikitisha, wakati nataka kutoka, mtu mmoja akaniambia wamekuonyesha eneo lisiokuwa lenyewe. Nikaenda katika eneo lenyewe, ule ni mto kabisa, Governor. It is very amazing.
Je, anazungumziaje ziara hiyo?
Lakini nataka niwaambie kabisa kabisa, mimi naitwa Kagasheki, nimeajiriwa na rais, kwa hiyo answerable kwa rais, lakini mambo niliyoona leo, uongo wa Barrick, Kunidanganya mimi kwa kweli imeniudhi sana. I'm so sorry.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira, Job Ndugai, alipendekeza serikali kufuatilia suala hilo kwa kina.
Kama ni kuchagua kati ya maisha ya watu wetu na dhahabu, na hakika kabisa chaguo ni wazi kwamba tutachagua watu wetu. Lakini pia tunapendekeza, Mheshimiwa Spika, kwamba ikikupendeza iundwe kamati maalum ya wajumbe angalau watano watano kati ya kamati ya madini na kamati ya mazingira, wajumbe kama 10 hivi waende huko katika mkoa wa Mara kujionea wenyewe jinsi ya uharibifu wa mazingira unavyowaathiri wananchi kwa kiasi ambacho kinatisha kabisa.
Tuangalie ni akina nani hao walikwenda kupima maji wakaleta matokeo kwamba maji ni masafi. Tumekuwa na Watanzania ambao ni wazalendo, ambao wamepewa nyadhifa mbalimbali katika kuwakilisha nchi, lakini wanapokuwa wanapima vitu wanaleta majibu ambayo sio mazuri. Kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, tuombe kwamba hao watu wachukulie hatua. Ni muda mwingi tumepigania hilo neno kwamba hali ya maji sio mazuri. Nimshukuru sana Waziri Mkuu. Juzi nilipomuuliza swali la papo kwa papo, kwa kweli akafanya juhudi na akamtuma waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Balozi Kasheka, na ameleta majibu ambayo atamwakilishia waziri. Nijue kwamba hizo ni hatua moja nzuri za serikali.
The blames are directed to Barrick Gold Mine Company that it does not care about the welfare of the people in Tarime. Following these outcries, top religious leaders from BAKWATA, Islamic Council of Tanzania, Christian Council of Tanzania, Tanzania Episcopal Conference, TEC, visited North Mara Gold Mine. Apart from the presence of government officials in Tarime, the religious leaders' visit brought a new hope to the victims and the entire communities in Tarime.
Tulilia makanisa kwa sababu tunaona serikali sasa hivi haisikii lugha ya mtu wa kawaida, inasikia lugha ya watu waumini, wanaweza wakaiambia serikali ikaelewa. Kwa maana kwamba tuna makanisa hapo, ndivyo tunapotokea hapo, tunakuja hapa, yale makanisa yatakuwa ni majumba tu ambayo hayatakuwa na waumini muda si mrefu, kwa sababu ya somo hii.
Mwishoni mwa mwaka jana, viongozi wa dini, nikiwa na maana Baraza la Maaskofu Katoliki TEC, maaskofu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wamesikia kilio cha wananchi kwa sababu makanisa na misikiti imetapakaa kila sehemu juu ya madhara, juu ya matatizo. Hali inatisha. Tumekuwa kwenye shughuli hizi kwenda kuwasikiliza na kuwaona wananchi, na sisi tunaomba kwamba jambo hili sio dogo, washirikishwe viongozi wa dini, nao ni raia, linawahusu. Washirikishwe vyama visivyo vya kiserikali, washirikishwe wasomi na wataalamu wetu, washirikishwe watu wa serikali, washirikishwe pia hawa wawakilishi walioko hapa. Tunaye balozi wa Canada hapa. Twende pamoja na tuwaalike wadau wetu wote ili kunusuru maisha ya hawa.